Malikia, hilo sio sawa kabisa. Vidume wote tuliokuwepo hapa, King anatoka huko, hilo sio sawa kabisa Malikia.
Kimya! Ninaloongea halipasi kupingwa wala kukataliwa. Na hii ni amri, sio hombi.
Shogangu.
Niambie.
Kulikoni, mbona mapema hivyo?
Nimewahi. Si unajua mimi kawaida yangu vipi mmeamkaje?
Poa, sijui wewe. Pole na uchovu.
Kawaida usijali.
Ushakunywa chai lakini?
Chai mpaka nimalizane na kazi zangu. Siwezi kunywa chai afu niendelee kufanya kazi. Sipendi nimalizane na usafi nini afu nitakunywa chai.
Wewe tena.
Nini wewe?
Wewe sio mtoto mdogo, siwezi pangia cha kufanya.
Hilo nalo neno.
Mimi natoka, naenda saloni.
Kutengeneza nywele.
Kama unavyojua.
Wewe tena.
Baadaye.
Kubali ukatae, duniani kuna watu na viatu, wenye roho mbaya, wasopenda kuona ya watu, wenye majungu wapo, wachawi na waongo
Oh, Shem.
Wewe.
Safi kwema.
Mimi
Nashukuru Mungu, ona kumekucha. Mambo mengine anasemaje?
Pambana pambana.
Eh?
Poa.
Mambo ya usafi.
Kumekucha, tupo tunafanya usafi hapa wenyewe.
Ah? Da, kweli shemeji. Ah, okay. Sawa sawa.
Vipi nyinyi mmelalaje huko?
Namshukuru Mungu. Kwa salama.
Sema.
Ndio.
Nilikuwa mnapenda sana ibada.
Kwa hiyo unaweza hivyo shemeji yangu.
Hamna, sitaka kujua jamani. Naona mambo yamebadilika saa hizi.
Hamna bwana, kawaida tu, si unajua tena. Mke wangu ndo kidogo. Of course ni kwamba ni mtu ambaye amebadilika sana. Amebadilika kiasi ambacho yani huwezi kumwambia chochote kile kwenye masuala ya dini. Kwa sababu sometimes unaweza ukashangaa tu umelala usiku ukashangaa mtu kanyanyuka yupo sebuleni anapiga makelele hapo. Sijui Bwana Yesu sijui na nini kafanya nini, yani mpaka usingizi wenyewe hauji. Yani muda mwingine mpaka ananikera sasa.
Muda wewe umsaidize.
Ah, sikufichi shemeji. Mimi masuala ya dini ni sifuatilii sana. Ndio anachanganya changanya kichwa.
Haya bwana, lakini ni mwili mmoja, sijui ni nyamaze. Mboga umeangalia jikoni?
Mbona muda tuna jiko nishazima tayari.
Maana uchelewe kufanya kama ulivyofanya jana. Nakuisha mikaa.
Leo nimejiongeza. Ni bahati mbaya tunatokea siku moja moja.
Hello wapendangu. Habari?
Salama, vipi huko?
Safi.
Mshindaje?
Salama.
Mungu za hapo.
Safi kwema.
Wema.
Mama wa pasta.
Mama, saa ngapi sasa?
Karibu.
Mbona umechelewa sana leo kwa sio kawaida yako?
Ni kweli, nisamehe mume wangu, sikutarajia ilinitokea dharura kanisani.
Hapo sawa.
Wifi. Vipi?
Poa. Niambie.
Umpata taarifa zozote kuhusu chuo?
Bado.
Bado hujapata. Kwa bado upo huko sana.
Bado nipo.
Haya, tuendelee kuenjoy.
Karibu yetu hapa.
Ya mpenzi. Sasa mume wangu. Samahani, kuna jambo naomba nikwambie.
Jambo gani?
Nimepata safari kesho. Naelekea Morogoro, kuna mkutano.
Hiyo taarifa umepewa lini?
Nimeambiwa leo nilipokuwa kanisani. Ndio maana nimechelewa kurudi kwa ajili ya hili.
Kirahisi rahisi tu Morogoro. Okay, sawa. Huko unatumia muda gani?
Nitaka siku 3 tu.
Siku 3?
Siku 3 tu mume wangu.
Yaani kirahisi rahisi tu naenda kukaa Morogoro siku 3. Hiyo mimi akili kwangu haiji.
Ndio maana nimetanguliza kuomba msamaha. Lakini pia hii ni kazi yangu. Ni kazi ambayo nimepewa nifanye na unajua. Naomba mume wangu usinizuie.
Hivi wewe leo umechelewa. Alikuwa sio kawaida yako. Na kuuliza unasema tu ni masuala tu ya kanisa. Sawa, hapo hapo tena halijaisha unaniaga tena unaondoka unaenda Morogoro. Siku 3.
Naomba niruhusu kwa moyo safi mume wangu.
Nitakuruhusu kwa moyo safi, si ndio? Sawa, nikutakie safari njema.
Asante. Nipe story.
Mimi nakuombea dua tu uende salama, urudi salama.
Amen.
Usisahau kuniletea zawadi yangu.
Nataka nini?
Chochote kile.
Okay, bye girl.
Nikutakia safari njema.
Ninamwamini Mungu katika hilo, mtakuwa salama wote. Amen. Asante, ngoja mimi nikapumzike.
Kimya. Malikia amefika. Tumkaribishe Malikia. Malikia karibu. Karibu Malikia.
Na imani mwazima wa afya.
Ndiyo.
Ujio wangu leo hii sijawa na mambo mengi na ndio maana sijawahitaji wote. Nimewahitaji watatu tu, nikiamini mna kifua na mna koromeo.
Ndiyo Malikia.
Ndiyo Malikia.
Kabisa.
Tuna mgeni nataka nimlete.
Malikia vizuri.
Huyu mgeni akawa na kazi kama ya kwetu. Ila huyu mgeni anaweza akaja kuwa king katika kitengo chetu.
Malikia, hilo sio sawa kabisa. Vidume wote tuliokuwepo hapa, king anatoka huko, hilo sio sawa kabisa.
Kimya.
Malikia.
Ninaloongea alipasi kupingwa wala kukataliwa. Na hii ni amri, sio hombi. Mpaka nimemtafuta yeye, ina maana wewe haujakizi vigezo na masharti. Kuna mwenye kupinga hapo?
Ni sawa Malikia. Pigeni makofi kwa Malikia. Ozambe, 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 Ozambe. Kimya. Malikia amefika.
Karibu.
Tumkaribishe Malikia.
Karibu Malikia.
Karibu Malikia.
Asanteni. Na huyu ndio mgeni nilioambia atakuja hapa.
Mgeni mwenyewe mweusi huyo. Kafuru.
Kimya wewe. Mgeni mweusi anakuhusu nini? Fata kazi niliyokuletea hapa. Na kazi nitakayoagiza ndio inatakiwa ifanyike, sio kujaji kile ninachokitaka mimi. Na nielewa sijui? Huyu mgeni nimemleta, hataondoka kokote leo. Atakuwa hapa. Na walinzi mtakuwa ni ninyi. Tunaelewana?
Sawa
Malikia.
Mgeni mwenyewe kaletwa na Malikia. Tumbo limehamia kwenye matako. Mgeni mbwa huyu. Atakoma.
Kazi anayo
kabisa. Ila natamani Malikia siku moja nimpelekee moto.
Unasemaje wewe?
Acha shobo mbwa wewe.